Kusema ukweli, niliumia sana. Kweli, Haiman anasafiri, anaenda mkoani kwao, hata kunipa taarifa. Niliumia, niliona ni kweli Haiman amekubaliana na familia yake kuniacha mimi. Basi, nilisimama kwa muda nikitafakari, lakini kuna nafsi nyingine inaniambia, Tamara, move on. You can stand up alone. Stop cry, stop complain. Hii nafsi ilikuwa ina nguvu sana. Maneno yake ilijirudia sana katika masikio yangu. Kaona okay. I don't know nilipata wapi nguvu. Nikatoka zangu, nikachukua usafiri, nikarejea nyumbani. Mama akaniuliza vipi? Nikamwambia mama, huwezi amini, Haiman amesafiri, ameenda mkoani kwao. 2 weeks sasa. Kweli mama, ameshindwa hata kunipa taarifa. Mamangu akaguna tu. Unajua toka ijulikane kwamba mama ndiye chanzo cha Haiman kupata virusi vya ukimwi, mamangu sasa hivi sio mwongeaji sana kuhusu Haiman. Yaani kila anachokifanya Haiman, hata kama ni kosa, hawezi kuniambia, hawezi kumsema Haiman. Yaani anajihukumu kwamba yeye ndo chanzo. Nikamwambia mama, naomba unisamehe kwa yote. Mi pia nimekusamehe kwa yote. Kama Mungu alipanga kwamba utende dhambi kisha mimi nikailipia, basi imeshakamilika. Mama, nahitaji ni refresh. I need time to be alone. Nahitaji ku give up kwa Haiman. Nahitaji muda wa kuwa peke yangu. Mamangu akaniambia, sasa unataka ufanye nini? Nikamwambia mama, nahitaji kusafiri. Tamara, unasafiri unaenda wapi? Na kwa nini? Why Tamara? Wewe unataka kuniumiza moyo wangu. Nikamwambia mama, hey, mimi sio mtoto mdogo. Nahitaji kurefresh mama. Nahitaji kuelekea Zanzibar. Sifikii kwa ndugu yeyote. Nahitaji tu nifikie hoteli nzuri, basi ni refresh mind yangu mpaka chuo kinapofungulia nitarejea. Mama akaniambia, lakini Tamara mwanangu, kumbuka chuo kikifungulia una mtihani wako wa mwisho. Nikamwambia mama, na ndio maana nahitaji kurefresh akili yangu. Yaani mambo ya kuwazawaza mapenzi sasa hivi I don't need again. Mama akaniambia sawa, kitu pekee ninachokihitaji ni wewe kuwa salama. Nikamwambia usijali mama, kwa moyo wangu nimeridhia na niko tayari, ila nitabadilisha laini. Sihitaji mtu atanisumbue mama, hivyo nitakupatia namba yangu mpya. Mama akaniambia sawa. Nikaandaa usafiri, mamangu akanipatia pesa ya kutosha, nikasafiri nikaelekea Zanzibar. Ilikuwa bado wiki 2 ndio chuo kifungulie, na nilipanga kukaa hizo wiki 2 zote Zanzibar. Nilikuwa sasa nishamaliza wiki 1 na nusu. Siku hiyo mama akanipigia simu, akaniambia Tamara. Nikamwambia mama, vipi? Unaendeleaje mwanangu? Nikamwambia naendelea vizuri. Akaniambia nakuona mwanangu, status unaposti, unapendeza mwanangu, uko sehemu nzuri. Nikamwambia hey mama. Akaniambia nafurahi mwanangu una furaha. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia kuna jambo huwezi amini, Haiman na familia yake wako hapa. Nikamwambia he, kwa ajili gani? Wanataka kulipisha kisasi? Si tayari mimi nishakilipia. Akaniambia hapana Tamara mwanangu, sio hivyo. Wamekuja. Haiman amekutafuta sana katika simu yako haupatikani. Amekuja hapa na familia yake kwa lengo la kukaa sawa na tupange lini harusi yenu baada ya masomo.